How do you feel to go Saanane?
Oh, I'm very excited.
What do you expect to see?
I hope to see beautiful water and lots of plants and trees and animals and just the and to be able to see the land, see Mwanza from the island. I'm really excited to go.
Tuko peke yangu, niko na ndugu yangu naye hapa, tumuulize blaza, unajisikiaje kuelekea eneo la tukio kwa Saanane Island?
Vizuri sana na nafurahi kwenda kwenye hifadhi ya Saanane. Ni mara ya kwanza. Let's go.
Tuungane pamoja mpaka mwisho wa safari yetu. Niingie? Sawa. Oyo. Saanane Island. Asante mkuu, kwema. Ah, sawa.
Okay, hapo yes.
Haina shida. Ila nipate hata nusu saa hata dakika 20. Kumbukumbu inakuwa
Komanda anasafisha haraka.
Karibuni sana. Karibuni sana. You are most welcome. Wow, Egyptian bees.
Ah?
Bado wanakujaga na kuondoka.
Wanakuja na kuondoka.
Huwa wanakuja na kuondoka pia.
Ah.
Unaweza kutoka. Ah.
Faida hiyo usijali.
Bana, baada ya mwendo wa dakika video na baada ya mwendo wa dakika kama 5 sasa tumefika mbuga ya Saanane Kimapani. Tumefika hapo ya mbuga ya Saanane.
Ndio.
Tunaenda kujionea vilivyomo ndani ya Saanane. Tanzania yetu ni nzuri sana, Tanzania yetu ni tamu sana, lakini kama utatembea utajionea pia. Tuweze tu pamoja tukajionea vya ndani.
Mmoja mmoja basi. Hapo ehe. Ah. Kila mtu inabidi ujue unafanya nini, kipi haruhusiwi kufanya, kipi utaenda wapi, wapi utapitia. Ehe, na pia hapa.
Saa Nane. Kwa nini pameitwa Saa Nane? Why has been called Saa Nane Island National Park?
Mhm.
For first of all, Tanzania, this is the smallest national park, ndio hifadhi ndogo kuliko zote Tanzania. Ina ukubwa wa kilomita 2.18.
Mhm.
Kwa hiyo na maarufu sana kufanya walking safari, tutatembea sana, tutapanda milima sana kwa sababu nahisi tuko flexible.
Mhm. Mhm.
Lakini pia tunasema hifadhi pekee Tanzania ambayo inapatikana katikati ya makazi ya watu, within the city limit.
Mhm.
Lakini pia inafikika kwa urahisi. Ehe. Sasa hivi saa 5, afu hifadhi kwa Kiswahili ni saa nane, 2 o'clock.
Mhm.
Why? Kwa nini?
Yeah.
The owner of this place alikuwa anafahamika kama Mzee Sanane Chawande ambaye alikuwa ni mkulima na mvuvi katika eneo hili, ambapo serikali mwaka 1964 ikafanya compensation, wakabadilishana, ikachukua eneo hili na kumpeleka katika hifadhi kisiwa chengine inaitwa Gabalema na kuanzisha zoo, bustani ya kwanza ya wanyama Tanzania hapa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na
Mhm. Okay. Ndio. Mhm. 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 Okay. Mhm.
Mwaka gani?
1964. Na wanyama ambao walikuwa wameleta hapa, jamii ya ndege nyingi na nyani kama vile sokwe wale wakubwa wakubwa walikuwa wamefungiwa, lakini siku zinaenda, tamaduni, lakini hata malengo ya Tanzania na nia ya serikali inaongezeka kwamba kunakuwa kuna mwamko mkubwa wa watu kuja kufanya tourism.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kufika mwaka 1991, 1991, ikawa kama game reserve, tunasema eneo la mapori tengefu, kwamba wanyama wale wameshindwa kuishi mbugani in other national park wanakuwa wanaletwa hapa.
Mhm. Okay. Mhm. Mhm. Mhm.
Je, kuwaweka kama wataweza kuishi, kusustain environment.
Mhm.
Na baadhi yao walikuwa wameletwa kama pundamilia, nyumbu, simba, impalas, swala, lakini pia tunasema tausi, jamii ya ndege tumbili walikuwa wameletwa.
Mhm. Mhm.
Wengine waliishi, wengine hawakuishi.
Mhm.
Wenyewe hawakuishi, tunasema let the nature decide kwamba ehe, ambao kufika sasa mpaka 2013 eneo likawa kama national park, hifadhi.
Mhm. Ndio. Mhm.
Na tukiwa hapa haturuhusiwi kuwalisha wanyama, kwani sio zoo tena.
Mhm.
Na tukiwa hapa tunasema hatutaruhusiwa kufanya trespassing, kutembea na nje ya barabara ambazo zimewekwa.
Okay. Okay.
Lakini mkiwa hapa mnaruhusiwa kupiga picha, na mkiwa hapa mnaruhusiwa kuniuliza chochote, kwa sababu utalii ni picha, sio pia ya kwenye simu tu. What you create in your mind, kilichopo kichwani mwako ndio utalii tosha.
Mhm. Mhm.
Naitwa Kelvin, karibuni sana.
Mhm.
Asante sana.
Unaitwa nani?
Kelvin.
Kelvin.
Yeah.
Sasa kwa Kelvin huko leo tutamwona simba ama?
Yeah, simba tutaona, tutaona nyoka tukiwa tuna bahati, tutaona nyani tukiwa tuna bahati, kama tumeona hapo kuna nyumbu.
Mhm. But we can't take pictures.
No, he said we
Oh, you can.
Is allowed.
will take a picture in order to create a memory.
Oh, yes.
Yes.
Good.
Yes. So tutatoka hapa tutaanza eneo la camping site au tunaanza eneo la tausi.
Mhm. Mhm.
Ehe, wow. Naona familia ya, oh, yes.
Ooh. Mm.
Ah, kwa sogelea haiwezekani?
Wengi sana.
Hairuhusiwi.
Mm.
Wengi sana. But
Ah.
No problem.
hawa tunasema social animal, wanyama ambao wanakuwa katika kundi, na mara nyingi kwa tunaoona hapa, tunaona nyumbu, tunaona swala, lakini pia tunaona pundamilia. Huwa kuna contradiction, wanakuwa wengi katika sehemu moja kama group, lakini kama relation. Lakini pia huwa tunapenda sana kuwauliza watalii wengi, je, ukiona pundamilia ana rangi gani?
Black na white.
Black and kwani
Nyeupe na nyeusi.
Yes.
black and ehe,
White.
Nyeupe na nyeusi.
Yuko ongea Kiswahili mimi na nyeusi, yes.
ehe, sio nyeusi na nyeupe.
Sio nyeusi na nyeupe.
Ehe, eti miss madam,
What
Mhm.
what does the pundamilia?
Zebra.
Zebra, yes.
Zebra.
Zebra.
Ana rangi gani?
Kwa Kiingereza
In Swahili, even
Yes. Whatever.
nyeusi na nyeupe.
whatever you can.
In English,
Mweusi. Ni mweusi?
nyeusi.
Nyeusi na nyeupe.
Yes.
Why sio nyeupe na nyeusi?
Sio nyeupe na nyeusi.
Nyeupe na nyeusi.
Sijui.
Hujui. Kwa nini umesema ni nyeusi na nyeupe?
Ni kawaida. We always say black
Kawaida. Kwa nini
Black and white.
and white.
kwa nini sio white and black?
Sijui.
Yule pale unaweza ukamuona ukadetermine.
Mm-hmm.
Yes. Which color is it? You are white.
I am black.
Oh, yeah.
Typically mimi nature yangu ni mweupe au ni mweusi. You, wewe ni mweupe.
Ndio.
How about pundamilia?
Oh, so this is the question. Is he black with white stripes or white with black stripes?
Yeah. Why not? Yeah.
Yep.
No, but if you ng'oa the nywele, it's black skin, white skin, black skin, white skin.
Mm-hmm.
Does it, if you, kama ukitoa nywele hivyo hivyo itabaki white and black hivyo hivyo?
Mm-hmm.
That is not true.
Not true?
Yeah, that is not true. Sio kweli. Sio
Really?
Ask the question.
kweli.
You
The skin is not black and white, just the hair.
can ask the question. Mm-hmm.
Sijui.
Why?
Kwa sababu in our skin
Mm-hmm.
Mm-hmm.
kuna melanin ambayo ina protect against jua.
Ndio. Ndio. Jua.
Ehe. Sasa melanin always inakuwa na rangi moja depend on animal.
Mm-hmm. Yeah.
Kwa hawa hapa melanin yao sio nyeusi completely.
Oh.
It's like kama umemnyoa manyoya kuku.
Okay.
Ingawa manyoya ni meusi, lakini ukishatoa manyoya zile small hairs, nywele ndogo ndogo zile na ile skin yake inakuwa ni nyeusi, sio nyeusi.
Mm-hmm.
Nyeupe.
Same kwa baadhi ya hawa pia. But in reality kweli pundamilia ni mweusi, ana mistari meupe. Why? Maeneo yake yote ya muhimu, important areas muhimu, ehe, ni black.
Sijui muhimu. Okay. Oh, muhimu. Okay. Mm-hmm.
Kitovu, mazo, pua, mdomo, hoof zote ni black.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So pundamilia ni black and white.
White.
White. Ndio maana tunapenda kuita nyeusi na nyeupe.
Yes. Ehe, lakini pia ni kama fingerprint zetu ambazo hazifanani na mwingine.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Lakini hawa ni mamalia ambao wanazaa mpaka miezi 13 wanabeba mimba.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Lakini pia wanapenda kuwa na nyumbu, ambao nyumbu wildebeest.
Yes, wildebeest.
Ehe, ambao wengi notion wamesema kwamba ni zero brain,
Sijui neno.
hana akili,
Okay.
Sifuri akili.
sifuri, nothing.
Okay. Yeah.
Sio kwamba kweli ana akili, ila jamii ya nyumbu wanakuwa wanaafektiwa na ugonjwa kwamba larvae wanapokuwa wa insect mbalimbali wanakuwa kwenye pua za pundamilia.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Wale larvae katika kukua kwao wanahitaji joto, kwa hiyo watahitaji kupanda juu, na hicho mpaka kufika kwenye brain wanaenda kudisturb mind, na ndio maana baadhi ya action kwa nyumbu zinakuwa sio clear.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
That's why tumekuja kusema zero brain, hana akili, sifuri.
Got you.
Let make a move.
Lakini pia hata utavyoona hapo swala
Mm.
ehe, wanakuwa hata 20 hata 30, wote wanakuwa na familia hii moja, baba anakuwa ni mmoja.
Kamwona nyumbu. Huyu ni nyumbu eh?
Alituona.
Hawa nyumbu tumbili
Oh.
wameitwa gnu in English, gnu because of the sound they imitating, sauti zao zinazotolewa.
No. No. Ndio.
Yes. In here tuna tumbili ambayo tunasema ni velvet monkey.
Mm-hmm. Oh, okay.
Ehe, wenye ulikuwa na wapiga picha tunasema wameitwa hivyo kwa sababu wanakuwa wana white, wana rangi nyeupe usoni kwao, ndio maana wameitwa velvet.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay.
Lakini pia tunasema ni jamii ya tumbili ambao nyani huwa wanakuwa na relation kubwa na kama sisi binadamu, wana tabia kupewana kazi, majukumu, responsibility, kwamba kila nikiamka nitaenda kutafuta chakula sehemu fulani, nitaenda sehemu fulani, lakini ikifika jioni ninarudi nyumbani, I will return home.
Mm-hmm. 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 Ndio. Yeah.
Yeah, lakini
Mm.
yes. Na ndio hivyo mwalimu,
No?
Subiri kitu.
tupige picha.
Yeah, ndio.
Yes.
Oh, unataka picha?